Kwingineko, serikali inafaa kuingilia kati ili kunusuru mchezo wa ndondi ambao umedorora katika miaka ya hivi karibuni. Mtazamaji, hayo si maneno yangu bali kauli kutoka kwa mwanandondi mashuhuri upande wa kinadada Fatma Zarika ambaye amewahi kuiwakilisha Kenya katika mapigano kadhaa na pia kushinda mataji.
Jana tuliwaangazia wanabondia wa kitaifa wanaojiandaa kwa mashindano ya Boxing Under the Stars yanayopaniwa kufufua msisimko wa mchezo huo humu nchini. Na miongoni mwa wanamasumbwi hao ni kina dada wawili. Mmoja wao ni Fatuma Zarika ambaye baada ya kimya kirefu hatimaye akaamua kupasua mbarika kuhusu tatizo linaloandama mchezo wa ndondi humu nchini.
Ningependa kuomba at least gava yetu pia iweze kutuangalia, sababu tunaomba tu at least waweze kuingia kwa sport juu hii boxing kusema kweli ni kila kitu kwa maisha yetu. Juu sisi kama professional boxer tunaomba pia usaidizi at least, juu ukienda nje unainua nchi yako juu.
Zarika ameiwakilisha Kenya katika mapigano kadhaa nchini na pia mataifa ya nje na kushinda mataji ikiwemo WIBF kitengo cha bantamweight na katu hajutii.
Nimewakilisha Kenya ambapo najua vizuri sana. Hiyo ni kazi ambapo nimefanya, nijue uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio kwa maana nimefika hapo. Pia nimewakilisha Kenya, nimeenda nje, nimepigana, nimerudi, vitu kama hizo, na nimepata belti kadhaa. Unaona, hizo ndio vitu zenye ambapo naweza jivunia.
Na kuhusu mipango yake ya siku za usoni,
Katika miaka 2 ijayo, juu kitu yenye ambapo naomba tu Mungu anipatie nguvu mpaka hizo miaka 2 zijayo, at least ni pia unajua miaka inaenda na pia unaachia watu wengine pia kazi.
Suala la kukosa ufadhili limekuwa donda sugu ambalo limewakwaza wanabondia kutimiza ndoto zao. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Kwingineko, timu ya Kakamega Boys wamechukua ubingwa wa ligi ya FKF kwa kuwalaza West Kenya mabao 3-1 katika mechi iliyochezwa katika uwanja wa Bukhungu. Mutu Kefas alifunga mabao mawili huku Ali Bai akiongeza la tatu kuwapa Homeboys ushindi muhimu, ushindi ambao umewathibitishia kupandishwa daraja hadi katika ligi kuu msimu ujao. Mlezi wa timu hiyo Cleophas Shimanyula aliwashukuru mashabiki kwa kuwapa motisha msimu mzima. Ushindi huo umeongezea alama hadi 75. Homeboys walikabidhiwa kombe na mkuu wa kiufundi katika shirikisho la kandanda nchini Eli Mukolwe.